Jirani, huku TINDER huku imetoka. Na mashabiki wa Ankojay, njoni, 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 njoni jamani, msikanyagane, jamani wai. TINDER, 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 watu wanatinduana.
Bana, hii ni sehemu ya mwisho mzigo kuitwa TINDER, simulizi nzuri iliyotayarishwa na kuandaliwa na mwandishi Lisa Mwala. Mimi naitwa Ankojay. Bwana, karibu tupate kuimaliza hii simulizi. Na katika sehemu iliyopita, kama utakuwa unakumbuka vizuri, ni pale ambapo binti wa kuitwa Paris yuko huko mabala ya wenzetu huko mbali kabisa huko Ulaya huko wapi sijui huko. Yuko na ule mzungu wake yule wa kuitwa Jovan. Sasa Paris alikutana na ex wa Jovan. Yule ex akawa anamwambia, sikiliza wewe Paris, huyu Jovan huyu ni shetani, ana roho mbaya, mkatili hivi. Na kwa Paris alijazwa maneno mengi sana. Sasa Paris akawa haelewi amwamini nani, amwamini Jovan ambaye ni mpenzi wake huyu mzungu, au amwamini ex wa Jovan. Yote kwa yote ni sehemu ya kwamba tuko hapa kuimaliza hii sehemu ya mwisho. Hii ni Ankojay Simulizi. Karibu sana ndugu yangu. Baby, unajua umekaa sana toilet, mimi nilikumisi. Hapo Jovan alizungumza hivyo, mimi nilimtizama kusema ukweli. Nikawa nawaza yale niloambiwa kwamba huyu ni shetani, hivi ni kweli? Lakini mbona Jovan ana tabasamu zuri tu? Mbona ana utu na sijawahi hata kuona hata baya lake moja? Jamani, niliwaza. Kwa hiyo Jovan nye. Sasa hapo nawaza akili ilishahama kabisa. Kumbe mimi nawaza Jovan alikuwa ananisemesha, alafu mimi nilikuwa niko kimya, yani nimepotelea mawazoni. Jovan akanibusu, mimi ndo nikashtuka. Akaniambia, babe, uko sawa kweli au umechoka tuondoke? Nikamwambia hapana, sijachoka, niko sawa. Lakini mimi nakuona wewe hauko sawa kabisa kabisa, my love. Nikamwambia hapana, niko sawa. Tukiwa tumekumbatiana, alikuja pale Morgana, ex wa Jovan. Alimshika bega Jovan, lakini Jovan wala hata kushtuka. Alimgeukia huku akiwa amenikumbatia na kisha akasema, hi Morgana. Morgana akasema, hi, uko poa wewe? Jovan akasema, ya, niko poa, sijui wewe. Ah, siku nyingi sana sijakuona. Ah, mimi nipo. Ah, huyu ni nani? Jovan akasema, oh, sija kutambulisha, nisamehe sana. Huyu ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana, mchumba wangu anaitwa Paris, ni Mtanzania tokea Afrika. Ah, vizuri. Karibu sana Marekani Paris. Mimi hapo nikasema okay, asante. Hapo lakini nilikuwa hata sitabasamu, maana nilishamuona huyu msanii anajifanya anijui wakati anajua. Na alisema kabisa nimetokea bara jeusi, alafu hapa anajifanya kama anijui. Sasa Morgan akaendelea kusema, Jovan, mbona mimi hunitambulishi? Jovan akasema pale, nilikuwa naendelea, bado sijamaliza. Hapo Jovan akanitazama mimi. Unajua muda wote alikuwa akanikumbatia. Na ndipo Jovan akasema, baby, huyu ni ex wangu anaitwa Morgana. Okay. Hapo mimi ndo nikajilaza kabisa kifuani mwa Jovan. Nilifanya hivyo makusudi nione. Morgan unajua alinitazama kwa macho makali sana na kisha akasema, haya, mimi nipo meza ile pale. Jovan akamwitikia, okay sawa, uko na mpenzi wako Mary? Ya, niko naye yule pale. Hapo mimi ndo niligeuka kweli nikamwona mdada fulani. Unajua nilistaajabu. Morgan akaondoka, mimi nilikuwa namtizama tu. Akaenda kwenye ile meza akambusu yule mdada, ila kama vile ni wapenzi kabisa. Unajua ni wapenzi? Unajua mimi nilishangaa sana. Haya mambo yalikuwa ni mapya kabisa kwa upande wangu. Nikasema, Mungu okoa, nalinda hiki kizazi chetu. Ka. Kwa hiyo tuliendelea pale. Tuliendelea kunywa na kuenjoy ile sherehe mpaka tuliweza kuchoka na kisha ndo tukaondoka zetu. Maneno ya ex wa Jovan, unajua yalinikaa sana. Nikawaza, je, nimuulize? Hapana. Sasa nifanye nini? Nani atakayeniambia ukweli mimi kuhusu huyu kaka? Kweli tumekutana mtandaoni? Hivi anaweza kawa shetani, anaweza kawa muuaji au ni nini? Hapana, ngoja nichunguze. Usiku huo kusema kweli nilijawa na mawazo sana. Jovan alitaka penzi wala hata sikumpa, nikamwambia bwana nimechoka sana. Siku iliyofuata aliniaga kwamba anaenda kazini, nikasema okay sawa. Alipoondoka tu mimi nikaanza pale upekuzi.
Nilipekua mno mpaka kwenye kila kitu nilikuwa napekua, lakini sikuona kitu chochote cha ajabu. Nilishua pozi. Nikakumbuka kuna mama mmoja hivi anafanya kazi hapa, huwa anakujaga na kuondoka. Ni mtu mzima hivi na ameshafanya kazi miaka mingi. Alianzia kwa kina Jovan, akaja hapa kwa Jovan, hivyo lazima tu atakuwa anajua mengi sana kuhusu Jovan. Jovan alikuwa na wasichana wa kazi wadogo wadogo wawili, na huyo mama ni mtu mzima. Wasichana walikuwa wanaishi nyumba ya nje, ila huyu mama mtu mzima alikuwa anakuja na kuondoka kila siku jioni. Kwa hivyo sasa nikawa namsubiri. Alifika pale nikamsalimia, nikaanza kumuuliza sasa maswali yale. Yule mama bwana alikuwa ananipenda penda, maana siku ya kwanza kufika tu alinifurahia sana. Na yeye ni mweusi pia. Basi nilimwanzia mbali sana kusema ule kweli. Nilianza pale kumuuliza kama amewahi kufika Afrika. Akasema hapana, yeye alizaliwa Mexico na alikulia huko. Nikauliza kama ana familia, yani watoto. Akasema ndio, nina binti zangu wawili wanasoma. Nikamwambia natamani siku moja niwaone, maana nimekupenda sana wewe. Akaniambia wala hata usijali, ipo tu siku nitawaleta. Nikasema okay sawa. Jamani, nilikosa pozi la kuendelea kuuliza mjue. Mama huyo alikuwa anajibu kile nilichokuwa namuuliza tu, na alikuwa hana maongezi mengi. Nikasema haya basi, mimi niko chumbani. Akasema unaenda kulala? Nikamwambia hapana, naenda kukaa tu. Ah no, kama utojali twende jikoni. Nataka nipike tuongee. Nikasema sawa. Kwa hiyo nilimfuata jikoni, mimi nikawa nimekaa tu. Yeye alikuwa anaandaa pale vitu vya kupika huko, anakaa ananisimulia mambo mengi kuhusu familia yake, na pia akawa ananiuliza kuhusu mimi na Afrika kwa ujumla. Hajui mwenzie mimi nilikuwa Afrika naijua Tanzania tu na sio Afrika yote. Wala sijui nchi nyingine yote ile Afrika. Hata Malawi tu kwenye sipajui. Mimi nikamsimulia kwamba bwana mimi ni yatima. Sasa nilipomwambia mimi yatima, huyu mwanamama alinionea sana huruma. Alinipa kwanza pole. Kwa story pale zilinoga, nikaona okay, niingizie swala langu. Nikamwambia wewe umekaa sana na kijana Jovan, si ndio? Akasema yeye ndio. Nikasema kwa hiyo Morgan alikuwa unamfahamu? Huyu mwanamama nilipomuuliza hilo swali akanitazama. Kisha akasema yeye ndio, nilikuwa namfahamu. Nikamwambia nilikutana naye bwana huyo Morgana harusini, ni mzuri na anaonekana ni mpole. Yule mama kwanza akacheka akasema binadamu ni wazuri sana kuficha uhalisia wao. Nikasema kwa nini unasema hivyo mamangu? Akasema basi tu. Mimi nikamuuliza hivi kwa nini waliachana na Jovan? Kiukweli mimi sijui. Sijui, mimi nikaona tu haji tena na Jovan sio mtu wa kuongea sana mambo yake. Nikasema hivi Jovan ni mtu aina gani? Jovan ni kijana mzuri sana. Jovan hana shida kabisa. Sasa huyu mwanamama aliponiambia hivyo nikamwambia hivi, kama sio mtu mzuri unaweza kuniambia ukweli? Huyu mwanamama kwanza akanitazama kisha akacheka akasema ndio. Kama sio mtu mzuri kwa nini nisikwambie? Ningekwambia tu. Nikamwambia basi naomba uniambie basi. Naomba uniambie ukweli. Unajua mimi niko mbali na nyumbani. Kwa hiyo sitaki kufanya makosa ya kuwa mtu asiyekuwa sahihi. Mwanangu wewe huna haja ya kuwa na wasiwasi. Akasema sawa. Basi pale tuliongea kidogo nikatoka na kisha nikaenda kwenye chumbani kwangu. Nilipofika chumbani kwangu nikakumbuka kwamba okay, kuna chumba anapendaga sana kuingia Jovan, maana kuna vitu kaweka kule. Nilienda kupekua pekua mno lakini sikuona kitu cha ajabu kabisa. Jamani nilichoka. Nikarudi chumbani, nilipumzika, nikaamka pale kwa ajili ya kuweza kula, kisha nikarudi tena kitandani. Jioni ilifika. Jovan alirudi, nikamlaki pale na kumpa pole ya kazi. Jovan hakuwa na raha kabisa. Alikuwa kama vile kuna kitu kimemuumiza. Alikuwa anajibu ninachomuuliza tu. Nikiwa niko kimya naye anakuwa yuko kimya. Basi alienda kuoga pale akatoka kavaa akaenda zake sebuleni. Mimi mbona yuko hivi jamani, huyu kuna nini? Ikabidi nimfuate. Lakini alikuwa yuko busy na TV. Unajua mpaka nilijisikia vibaya. Niliandaa pale chakula cha usiku tukala, tukaenda kulala kimya kimya. Kazima taa ya upande wake na kunipa mgongo. Kwani kuna nini? Mbona yuko hivi? Nikaona okay, acha nimuulize. Nikaita pale bebe. Akaitikia akasema yes. Nikamwambia samahani, naomba tuongee. Na kusikia ongea. Nikamwambia mbona uko tofauti? Kwema kweli ulikotoka? Yes, ni kwema. Sasa mbona uongei kama umenikasirikia hivi? Na huniambii kwa nini uko tofauti baby? Huniamini au hutaki nijue kitu au umenichoka? Hapo Jovan akawasha taa akanyanyuka kaka kitandani. Akasema nikuulize wewe hilo swali Paris. Huniamini au umenichoka kiasi cha kuanza sasa kuuliza watu kuhusu mahusiano yangu ya zamani? Unapekua pekua nyumba. Kwani mimi sikuwahi kukwambia sababu ya kuachana na Morgan?
Ina maana wewe mimi huniamini? Unaanza uliza watu kweli? Hii tabia gani? Mimi shangaza sana hii tabia yako. Nilizani mimi na wewe tutaelewana, tutapendana na kuaminiana. Kumbe no, haiko hivyo kwako, si ndio? Inafika tu unaenda kumvaa huyo Morgan na kuanza kumtukana. Yote kwa sababu ya nini fanye hivyo? Mimi yule acha achana naye. Mimi sidhani kama nitaweza ishi maisha hayo ya ajabu ajabu. Kabisa kabisa. Mimi kifupi umeniangusha sana. Sana, mimi pendi hiyo tabia. Nyie ushakuona mzungu amekasirika? Ndio hiyo siku alikasirika. Hivyo mnajua niliona mpaka aibu. Mpaka aibu niliona. Kwa maana ya kwamba ni kweli nilikuwa nimeuliza watu na nilikuwa nimepekua, lakini swala la kumtukana Morgan no, sio kweli. Hapo akaniuliza, kuna kitu gani mimi nimekufanyia cha kukupa we mashaka? Na mimi unaanza paka unapekua pekua nyumba nzima, kwa nini fanya hivyo? Au unafikiri mimi ni mhalifu, mimi jambazi? Unajua nimejiuliza sana leo maswali. Nimekosa jibu sababu mimi na wewe kama kuna kitu tunaambiana tu, hakuna kufichana. Mimi nilidhani mahusiano yetu msingi wake ni uaminifu, kuaminiana na kuambiana, lakini wewe mwenzangu umekuwa unafanya kazi ya kipelelezi. Kwa hiyo wewe umekuwa sasa Ryan. Umekuwa K2, wewe unafanya mambo ya kipelelezi humu ndani mwangu. Na kwa nini sasa umtukane Morgan? Mimi Morgan nishachana naye kitambo sana kwa makubaliano mazuri tu. Kwa nini nifanye hivyo? Nikasema Jovan, no. Naweza nikakubali ni kweli nilipekua na kuuliza watu kwa sababu yalianzia kwa Morgan huyo huyo. Mimi nilikuwa simjui, alinifuata chooni na kuanza kunisema maneno mengi mno, na akasema kwamba wewe mimi sikujui, una mambo mengi mabaya, wewe ni shetani. Na akaniambia nitajuta sana kuondoka kwenye bara letu la watu weusi. Hapo msikilizaji, niliamua kumsimulia yote Jovan. Jovan alisimama akasema, Paris stop. Mimi namjua Morgana. Morgana sio mwongo mwongo. Hapo sasa mimi ndo nikamind nikachukia nikasema kwa hiyo mimi ndo muongo, sio maana yake? Unamaanisha kwamba mimi hunijui, naweza kuongea uongo, si ndio? Jovan, umeniumiza hii kauli yako. Kwa hiyo umemchagua Morgan mbele yangu mimi. Kumbuka mimi wakati unanitambulisha huyo Morgan sikupata muda hata kuweza kuongea naye, maana nilikuwa na wewe. Alinifuata chooni nikawa na yule Miranda na akaniambia hayo maneno. Lakini mbona kama vile uniamini, yani unamwamini Morgan? Usiende huko, kama alikuwa hivyo kwa nini sasa ukafanya siri? Ukaanza uliza uliza hadi huyu mama mfanyakazi umepekua nyumba nzima. Kwa nini usingeuliza mimi mwenyewe? Mimi ningekwambia nini alisema. Lakini Miranda na Morgan wote wameniambia kitu kimoja. Miranda alikushangaa sana kumvaa Morgan na kumtukana. Nyie jamani, niliumia sana. Yaani kumbe Jovan ananifanyia hivi mimi. Yaani mimi haniamini kweli, anamwamini ex wake. Hasa mimi nilimjuaje huyo ex wake sasa? Ni yule Miranda alijifanya kuwa upande wangu, kumbe ni mnafiki. Na ndio maana alisema Morgan ni mtu mzuri jamani. Machozi alinitoka msikilizaji. Jovan alivyoona nalia akaniambia mimi nataka kujua, sio kwamba mimi namwamini mtu. Nikamwambia nimeshakwambia jinsi ilivyokuwa, lakini bado unakazania kwamba wale waliokuambia sio waongo. It means kwamba mimi ni mwongo. Asante Jovan. Mimi sina shahidi na sina mtetezi zaidi ya Mungu. Sikumjua huyo mdada. Yeye mwenyewe ndo alinifuata na kunipa maneno ya kashfa sana, na ndio maana nikaogopa hata kusema. Nikaja kupekua labda nione kama ni kweli wewe ni mkatili, wewe ni shetani. Lakini sikuwa na nia mbaya kwa sababu nilitaka kukuamini. Nisamee kwa kukudhalilisha na kuuliza watu. Nisamee kwenye hilo Jovan. Naomba tulale, ila nisaidie kitu kimoja tu. Naomba nirudi kwetu Tanzania hata kesho inatosha sasa. We baki na unaowasikiliza, baki na unaowaamini. Niliongea hivyo kisha nikalala. Nikazima na taa yangu huku nalia vibaya mno. Kiukweli nilijisikia vibaya sana. Sikuwa na mtu wa kumsimulia. Nilikuwa mbali na kwetu. Nilijua Jovan ataniamini, lakini ni wazi kabisa anaona mimi ndio tatizo, na ndio maana ameongea yote hayo. Tangia tumeanza mahusiano mimi na Jovan hatukuwahi kugombana. Ndio sasa. Tena kinachoniuma ni kwamba haniamini, kaona ni bora amwamini ex wake. Kweli anasema anamjua vizuri ex wake, eti jamani kweli. Kiukweli nililia mno. Jovan alipanda kitandani akasema, Paris, naomba tuongee. Nikamwambia hatuna cha kuongea. Umeshaongea na nimekusikia na mimi nimeongea pia. Nimejua sasa ni kiasi gani mimi sina maana kwako, na huyo Morgan anaonekana na maana kwako kwa kiasi kikubwa mno. Nachokitaka ni mimi kuweza kuondoka nchini hapa na nirudi kwetu.
Niwaache na maisha yenu. Leo umenifanya nijisikie vibaya sana Jovan. Umenifanya nijione mpweke kwenye hii nchi ya ugeni. Hapo mtu wangu nilikuwa naongea huko nikilia kwa uchungu mno. Niliumia. Jovan akasema, baby, naomba unisamehe, mimi nimeongea kwa hasira na sio kwamba sikujui baby. Na kujua ndo maana nimekasirika. Kwa nini hukuniambia mapema haya? Mimi nimejisikia vibaya na kuona labda hunipendi, lakini mimi sijamaanisha kama niko na Morgan baby. Mimi penda sana wewe na kuomba baby usiseme kwamba wewe ni mpweke. Mimi niko hapa na wewe. Akasema Jovan, umeongea ulotaka kuongea tena ukiwa mkavu kabisa. Unamjua Morgan kwamba sio mwongo. Tena umesema sasa hivi. Sasa hivi unaongea nini tena? Ina maana mimi ni mwongo? Hiyo ndio maana yako. Tafadhali Jovan, nataka kurudi kwetu. Hapo niliongea msikilizaji, lakini bado nilikuwa nalia. Nilikasirika mno kusema ule kweli. Aliendelea pale kunibembeleza, nikaona kero. Nilitoka nikaenda kulala chumba kingine, nikajifungia huko. Jovan alikuja akagonga akiniomba msamaha, lakini sikufungua mimi. Nilichukua simu nikamtafuta shoga yangu Tuli. Uzuri alikuwa yuko hewani, akanijibu pale salama. Nikaona tu nimwambie, nikamsimulia yote. Tuli akaniambia, dia, iko wazi. Huyo ex huyo anamtaka bado Jovan, na ni wazi wamemjaza mimaneno. Sasa na wewe kwa nini usingemwambia? Nikasema Tuli, mimi nilijua atakataa kama kweli uko hivyo. Nikajua nitaujua ukweli, lakini nimeharibu. Ila yeye anamwamini sana huyo Morgana, mimi sio kitu kwake. Nilipozungumza hivyo Tuli shogangu akaniambia, dia, hebu punguza hasira. Fikiria katika upande mwingine. Ukiona ex ana haha na maneno ya ugombanishi, jua kabisa mwanaume wako anakupenda. Jua tu kabisa kwamba mume wako ni mume bora, na ndio maana wanataka kuyavunja hayo mahusiano. Kama kweli angekuwa shetani, sidhani kama wangehangaika kuwagombanisha hata kidogo. Zaidi tu ni kwamba kama angekuwa na huruma, angekuambia ukweli bila hata kukunyali. Ila hizo hizo nyali zake hizo ni wazi wivu unamsumbua, na ndio maana akaenda na kusema uongo kwa shemu wangu. Na huyo Miranda sijui Mirinda sijui Mirija sijui, ni wazi kabisa hawajakupenda tu shoga yangu. Wewe usimwache huyo mpenzi wako Jovan eti kwa sababu ya ex dia, utawapa ushindi, pigania penzi lako. Hujatoka Bongo hadi huko eti ukatolewe na ex dia. Jovan akisema hakutaki ndo urudi. Sijui unanielewa? Nikasema nakuelewa Tuli, lakini Jovan anatakiwa afanye sana kazi kuweza kunishawishi. Kaniuzi ujue. Sawa dia, ni kweli naye alivurunda, lakini na wewe ulivurunda. Basi hapo kidogo nilijisikia nafuu kwa maneno ya shogangu Tuli, kwa nikalala mno. Nilala mno hiyo siku. Hadi kuamka unajua nilichelewa. Tena niliamshwa na Jovan. Alikuwa akiniita naomba eti tuongee, nipate japo hata kifungua kinywa. Nikamwambia nitatoka kwa muda wangu na sitaki kuweza kuiona sura yako. Hapo alikaa kimya, nikasikia kama anaondoka hivi. Mimi niliamka nikaoga pale, kisha nikaenda chumba cha nguo, nikavaa zangu pale nguo vizuri, nilipendeza mwenye, nikashuka kwa ajili ya kupata msosi. Yeye alikuwa amekaa tu sebuleni na TV. Maana ilikuwa ni siku ya Jumamosi, aendagi kazini. Nilikaa mezani nikala zangu, ile namalizia hivi nikasikia geti. Gari inapaki nje, mtu akatoka. Mara kengele mlangoni. Jovan akasimama kwenda kufungua mlango. Mara nikasikia Morgana, umefuata nini hapa? Niliposikia hivyo moyo wangu kwanza ulifanya pa. Yaani huyu malaya kaja kuangalia hali ya maisha yetu. Baada ya kuingiza uongo wake kwenye maisha yetu ya mimi na Jovan. Sasa hapo Morgan akasema, jamani, nikaribishe ndani, mbona hivyo? Jovan kweli alimkaribisha kaingia. Mimi nilisimama nikaenda sebuleni na mimi. Morgan alivyoniona akasema, hey, wow, girlfriend upo? Nikamwambia so girlfriend, mimi ni mchumba. Yes, nipo karibu. Niliongea huku namkumbatia Jovan. Nilimpa bonge moja la busu Jovan. Jovan alilipokea akanikumbatia vizuri. Tukatabasamuliana pale kisha tukabaki tumekumbatiana vile vile. Morgan akasema, hey, Jovan, nilikuja kwa sababu nina maongezi na wewe. Jovan akamwambia tuongee tu, mimi huwa sina siri kwa mchumba wangu. Morgan alikamshuka, hey, yani mimi siri zangu mimi na wewe unataka niongee mbele ya huyo? Jovan akamwambia, kama unahitaji mimi nijue hiko unachotaka kuweza kuniambia, basi ongea mbele ya mchumba wangu. Ah, sijui umekuwaje wewe Jovan wewe, nakushangaa sana. Jovan akamwambia, hunishindi mimi. Yaani nimekushangaa sana kwa tabia ulioweza kuifanya. Kumvamia mchumba wangu mahali watoni na kuanza kumjaza uongo na kejeli, kwa nini? Ndo alivyokuambia hivyo eh? Unamwamini huyo? Umemjua jana tu kuliko mimi unanijua miaka, si ndio? Namjua mwanamke wangu. Na alikurekodi pia yote ulikuwa unazungumza. Hapo Morgan na macho alimtoka. Jovan akasema, umesema mimi ni shetani? Sasa nataka useme nina ushetani gani?
Wewe unataka Paris aniache? Nimekuruhusu, sema hapa, ushetani wangu wote nimekuruhusu. Nyie hapo Morgan alikuwa yuko kimya kama vile kanyeshewa vile. Jovan akasema wewe huna cha kusema tena. Morgan, nilikuwa na wewe zamani. Tukaachana baada ya mimi kuweza kukukuta kitandani unafanya mapenzi na mtu niliyedhani ni rafiki yako wa kike. Na kuanzia pale mimi na wewe tulimalizana. Tulikubaliana. Sasa nini unafanya? Umemvamia mchumba wangu, umeongea uongo na bado ukaona haitoshi ukanifuata mimi na kunidanganya. Nia yako ni nini? Oh, unataka kujua nia yangu eh? Ni hivi, natamani kukusaidia wewe, kukuokoa wewe Giovanni. Unawezaje kuwa na mtu mweusi na mataifa maskini huko? Huyo kafuata pesa tu, hana mapenzi na wewe. Maisha yangu mimi hayakuhusu. Na huyu mwanamke wangu sijamwokota mtaani, nimemchukua kwao. Kwa sitaki ufuatilie maisha yangu Morgan. Na najua kabisa mimi nilishaachana na wewe na kwa sasa nipo katika mikono salama. Sitopenda mimi kukuona kwangu tena. Na hayo mambo yako tafuta mtu wa kumwambia. Mimi sitaki bwana. Nyie mzungu wangu alivyokuwa ananitetea jamani, nilijisikia raha. Nilimkumbatia, nilimpa kumbato hilo. Mpaka nikaliambia lile nani limeumbuka hilo. Jovan akaniachia maana bado alikuwa akinikumbatia. Akaenda kufungua pale mlango, akasema kwa heri tu Morgan, ondoka. Morgan alikuwa mdogo. Alimtizama Jovan, hakuamini. Alitoka nje kisha akaenda zake kimya kimya. Jovan akafunga ule mlango. Mimi hapo nikanuna tena, nikaanza kuondoka. Jovan alinifuata akanikumbatia. Nikamwambia niache bana nawe. Ah, baby mimi nakupenda ujue nimekosa, naomba usiniachukie baby, mimi nakumisi. Mimi hapo nikamtoa mikono yake nikapanda juu nikajifungia chumbani. Basi aliomba sana msamaha, mimi sikumsamea wala nini. Mara nikasikia pale anashuka ngazi. Huyu anatoka zake. Nikasikia gari linaondoka. Mi pale sasa kabidi nimtafute shogangu Tuli, nikamsimulia aliyotokea. Tuli akaniambia kamkomesha huyo malaya. Sasa wewe umenuna nini na wewe? Bado una yale yale. Mtu katoka unajua anaenda wapi? Shauri yako. Unamtuma huko eh? Hapo mimi ndo nilishtuka sasa. Uwe, nilitishika, nikakaa juu juu sasa. Kama lisaa hivi likapita, masaa mawili yakapita, hajarudi. He, lisaa la tatu, we kaenda wapi huyu? Kaenda kwa dem nini? Nikaona hata ngoja nimpigie simu. Nikapiga simu ikaita ikakata. Ukuta yuko kufanya mapenzi. Uwe, nye niliumia, nikapiga tena ikaita ikapokelewa. Nikasikia halo. Yaani hapo kumbuka napiga simu ya Jovan, alafu sauti nikaisikia ya kike, yani aliyopokea alikuwa ni mwanamke. Kumbe wazungu nao ni washenzi hivi. Yaani kweli Jovan kaondoka kwenda kwa mwanamke mwingine seriously. Unajua nilishindwa hata kujibu eh. Dada yule upande wa pili akasema halo, samahani niko kupokea simu hapa ni dukani, mwenye simu amesahau hapa dukani baada ya kununua bidhaa, hivyo naomba ukimwona mwambie simu yake ipo salama aje ichukue. Ui, kwa sababu nikashusha pumzi. Oh. Kumbe ni dukani. Nikasema okay sawa nitamwambia. Je, ni duka gani mpo? Basi yule dada akanielekeza ni mbali kutokea hapo nilipo, ni mwendo kama lisali moja hivi. Nikasema okay sawa asante. Lakini nilipata wazo. Hayo maduka ni maarufu kwa mapochi ya kike na viatu. Maana ni wabunifu, tena wabunifu wa bei ya juu, lakini na vya kiume pia vipo. Ila alienda. Kwa hiyo alienda na nani? Mpaka akasahau na simu. Unajua nilijiuliza, nikatamani kuuliza, nikaona okay acha tu nikae kimya kwanza. Nilimsubiri baada ya lisali moja akaja akiwa na mifuko pale dukani. Hapo mi bado nimeendelea kununa tu. Hapo niko chumbani. Alikuja moja kwa moja chumbani na ile mifuko yake akaiweka pale kitandani. Akasema I love wife. Naomba kuongea na wewe. Mimi hapo nimejinunisha tu, nikamwambia ongea na kusikia. Najua mimi nimekuwa mjinga sana. Baby, nimekuwa mjinga kiasi cha kukuumiza wewe mwanamke ambaye mimi nakupenda sana. Niliruhusu hasira zinitawale baada ya kuona wewe mimi huniamini mpenzi wangu. Lakini na mimi nimefanya vile vile tena kuto kukuamini wewe mwanamke niliye kuvalisha pete, kwa sababu mimi nimeona siwezi ishi bila wewe tena. Mimi samehe sana kwa sekunde nilisahau hilo, samehe sana mimi. Nakupenda Paris sana na ninakuahidi Paris, hili halitojitokeza tena. Mimi nitakuweka wewe mbele dhidi ya kila mtu na kila kitu. Mimi naomba unisamehe, nimekosa sana my love. Jamani, kiukweli Mimi sijawahi kuomba msamaha, yani sijawahi kuombwa msamaha vizuri hivi na mwanaume. Sijawahi katika maisha yangu. Na alikuwa anaongea kwa unyenyekevu huku analengwa lengwa na machozi. Kwa sababu unajua mpaka moyo wangu ulifarijika. Nikamwambia baby, pia naomba unisamehe kwa kutokukuamini baby. Nakupenda sana na sitaweza kurudia. Nyie hapo alinikumbatia, tukapeana mabusu na kisha akaniambia nakupenda sana Paris. Nikamwambia nakupenda pia my love. Asante sana. Niliona majuzi unatizama bidhaa za hawa LV baby, nikaona unajua sio mbaya, nikaenda kukutafutia. Na imani utapenda baby. Nipa nikatabasamu nikamwambia baby kweli? Akasema yes baby. Basi akanipa ile mifuko, nilianza kufungua ndani huko kulikuwa kuna pochi za maana 4, viatu vikali pea 3. Nilifurahi maana ni vitu OG kabisa vya gharama. Vitu vya kuogopesha bongo hii. Nikasema baby ni vizuri, nimependa sana, nimefurahi sana, asante baby. Mimi furahi kuona wewe una furaha my love. Basi tukapeana mara mabusu, tukaishia tukitandani. Mapenzi yalirudi upya kabisa. Jovan alizidi kuomba niolewe naye na niishi naye Marekani. Nikarudia kumwambia bwana, sikiliza, naomba mimi nikaongee na mdogo wangu kwanza. Jovan akasema sawa. Kwa hiyo likizo yangu ilipokaribia kuisha, mimi na Jovan tulienda kwao kwa wazazi wake, maana wanaishi mji mwingine. Tukakaa siku moja huku nao pia wakisisitiza mimi na Jovan tuoane. Nikasema sawa, narudi Bongo kuongea na familia kisha nitawapa jibu. Kwa tulienda madukani, wakanunua pale zawadi nao za mtoto wangu na za mama mkubwa. Pia kisha tukarudi sasa kwa Jovan. Nilikaa siku kama 3 kisha safari ya Bongo ilianza sasa. Nikarudi zangu Bongo, nikaja pale kupokelewa na mdogo wangu na mwanamke mwingine kabisa ambaye sikuwahi kumuona. Unajua nilishangaa, lakini nilijikaza maana dogo hatulii naye, kila siku mpenzi mpya. Mimi nilimpenda Jemima eti unajua. Basi nilichukuliwa pale mpaka kwake, hapo nikajitambulisha mbele huyo demu wake. Demu wake akaanza kuniuliza mambo ya Marekani tulivyofika tu. Maana ilifika alfajiri, nikaomba kwanza nilale jamani. Poa akasema si ule kwanza sister, nikamwambia nimechoka sana, natamani kwanza nioge nilale, nikiamka ndo nitakula. Akasema sawa. Kwa alinisindikiza mpaka chumbani. Hapo nina mizigo nililipia mingine. Kwa hiyo tulipofika chumbani nikasema yule mwanamke ni nani? Brother yangu Poa akacheka akasema sister bwana, yule bwana ni mwanamke tu. Nikamwambia sijakuelewa ni nani? Ah, ni wifi yako. Nikamwambia Poa mdogo wangu, unajua tuliachwa mimi na wewe tu. Ya sister naelewa. Unajua wa kuendeleza jina la baba ni wewe? Ndio naelewa. Sasa kwa kuhangaika na wanawake leo huyu kesho yule, utaendeleza vipi jina endapo ukiwa mgonjwa? Ah, no dada, mimi huwa mbona nawapima. Nikamwambia Poa mdogo wangu, umejitahidi kujiweka vizuri katika kila sekta ya maisha. Uko na kazi nzuri, pia unaishi vizuri. Mimi dada yako ningefurahi sana ungechagua mwanamke mmoja ufanye naye maisha, mzae watoto, mimi niitwe auntie niweze kulea nikiwa bado kijana. Nitafurahi sana ukifanya hivyo. Sipendezwi na unavyofanya Po. Kumbuka nimepitia mangapi mikononi mwa wanaume Po. Usiwe kama hao kuwapitisha wanawake kwenye mapito na machozi na kuomba. Hapo niliongea kwa uchungu. Po akasema nimekusikia dadangu. Usilie tafadhali, nitafanya hivyo dada, naomba unisamehe, mimi sipo kama washenzi hao, nitabadilika. Nikamwambia nitashukuru sana mdogo wangu. Naomba ufikirie nani umpendaye, nioneshe na unitambulishe rasmi. Mimi nitampokea na mambo mengine yatafuata. Sawa sister. Basi mdogo wangu aliniacha hapa, mimi nikaenda zangu kuoga, kisha nikapanda zangu kitandani, nikampigia mpenzi wangu Jovan. Alifurahi kwamba mimi nimefika na aliniomba nipumzike. Kweli nililala sana mpaka mchana. Nilipokuja kuamka nikaenda sebleni, nikamkuta pale Jemima yuko busy anapanga panga pale meza. Nilifurahi sana, nikamwambia wifi yangu umekuja. Unajua Jemima kwanza alishtuka, akaja mbio mbio kunikumbatia, akasema nilikumisi wifi. Jamani umependeza kweli. Yaani nje nje tu jamani. Basi mimi nikacheka, akanishika pale mkono na kuanza kunipeleka mezani. Akasema nilivyoambiwa umekuja. Unajua nimekuja mbio mbio. Nikaona nikupikie my wifi msosi, naomba ule. Jamani nilifurahi sana. Tulikaa wote pale mezani tukaanza kula. Mara Po naye akarudi, akajiunga na sisi. Nikasema kumbe ulitoka. Po akasema ya nilienda kumuona mshikaji wangu anaumwa mara moja. Mimi nikasema hapo sasa unajua nikajiuliza imekuwaje yule mdada aliyekuwa naye jana Alinipokea mbona simuoni? Hapo najiuliza mi nafsini. Basi tukiwa tunakula pale Poa akasema, sister, naomba nichukue nafasi hii kuweza kukutambulisha rasmi wifi yako huyu hapa Jemima. Hapo kwanza mimi nilishusha pumzi. Unajua sikuamini anaweza kuamua mapema hivi jamani. Sikuamini. Nikasema wao, asante sana mdogo wangu. Jamani Jemima, karibu kwenye familia. Unajua vile nakupenda, si ndio? Jemima akasema asante wifi yangu, najua. Poa akaniambia, dada, Jemima hapo alipo ni mjamzito. Ameniambia asubuhi ya leo wakati umelala. Na mimba ni ya kwangu. Uwe, nyie niliacha mpaka chakula, unajua sikuamini. Nilifurahi mno, nikasimama nikamfuata Jemima nikamkumbatia. Nikamwambia asante kwa kunibebea anti yangu Jemima. Nakupenda wewe sana pamoja na anti yangu jamani. Jamani nilijisikia raha hadi machozi. Mimi na Jemima tulitokea tu kuendana kwa sababu mara ya kwanza tunakutana na Jemima alinichamba. Kama mtakumbuka vizuri alinishushua kwamba anatembea na mume wake. Kumbe mimi alikuwa ni mdogo wangu huyu Po. Kwa hiyo tumetokea tu kuendana, yani kupendana sana. Jemima naye alilia maskini ya Mungu. Nikamwambia natamani nikulee Jemima. Nikulee hii mimba mpaka pale utapojifungua. Kwa sababu sikumlea mume wako ila nataka nimlee huyu kijacho kuweza kufidia. Po, nitahusika na kila kitu katika ujauzito. Kila kitu wewe fanya utakavyo tu, na mtoto pia mimi nitamlea kwa kila kitu. Po akasema asante sana sister. Basi nikakaa pale nikamwambia Po, sitaki kusikia mwanamke wa aina yoyote amekusogelea. Sitaki kabisa. Mimi umeshanitambulisha Jemima, huyu ndiye mkeo. Nimefunga kurasa na nimefunga ukoo. Sitopokea mtu mwingine, na ukimwacha huyu na undugu wetu mimi na wewe utakuwa matatani. Labda tu umfumanie na mwanaume mwingine. Yaani Jemima asipokuwa mwaminifu hapo ndo nitakuelewa. Poa akaniambia okay sawa sister. Na ndo maana nimefikiria nimeona niende kwanza kwao mapema ili nianze kuishi naye. Nikamwambia wazo zuri mdogo wangu. Kwao ni wapi kwani? Kwao Iringa. Akasema limeisha hilo mdogo wangu. Na nataka yeye jambo lifanyike mapema. Akaniambia sawa sister. Kwa hapo nilifurahi sana. Yaani hili jambo kwa kweli lilinifurahisha mno. Jemima mbali na uzuri wake, nilimsoma, ni mchapakazi na ana heshima sana. Japo kwa wivu, ana wivu. Japo kwa si bibi wake bwana lazima awe na wivu. Maana yesu kwa kile kichambo alichonchamba ile siku ya kwanza. Hii ni kawaida bwana. Kwa nilikaa kwa dogo kama siku mbili huku tukiwa tumeshampanga Jemima aende kwao, sisi twende baada ya wiki mbili hivi. Tulimshirikisha pale mama mkubwa kwa simu, akasema atatusubiri. Kwa nilimpa Po zawadi zake nilizokuwa nimemletea, nikampa na Jemima pia, kisha nikapanda sasa basi mpaka Iringa. Nikawapa pale mama na mwanangu mizawadi yao ya Marekani, na kisha baada ya siku moja nikaenda kazini sasa. Mipango ya kwenda kwa kina Jemima ilikamilika. Mimi niliwasha gari yangu kipindi hiko naweza kuendesha vizuri tu. Niko mwenyewe na shoga yangu Tuli hao safari Iringa. Tulifika na kwenda kujitambulisha kwa kina Jemima, tukatoa pale na mahali yote, mtoto akawa kwetu. Tuliomba pale ndoa ifungwe baada ya miezi miwili. Wakakubali, na baada ya mambo kuweza kukamilika Jemima aliomba kwenda na mimi. Poa alikubali, basi tukarudi naye Songea. Nilikuwa namlea wifi yangu kama yai, kila anachotaka nampa. Wiki kapita. Hapo ni wiki 4 sasa tangia nitoke kwa Jovan. Naye alikuwa ananiomba sana niweke sawa mambo, anioe. Nikasema sawa, nasubiri ndoa ya dogo ipite ndio mimi na yeye tuoane. Akasema sawa, atakuja kwenye ndoa ya dogo. We, nilifurahi sana. Jemima alikaa wiki 2 akaenda Dar tena kwa ndege. Nilimkatia mimi, chezea wifi wewe. Mke ya mzungu, hapana chezea. Mama Tinda mie. Maandalizi yalianza sasa ya ndoa ya Po. Nilisambaza pale kadi kwa marafiki na wafanyakazi wenzangu, huku Po naye anaendelea na maandalizi huko, wakati tayari ndoa imeshaandikishwa. Siku moja mama alinipigia simu na kuniomba niende Iringa, kuna jambo la umuhimu eti. Basi niliomba ruhusa kazini, nikafanya pale safari kwa basi nikaenda. Nilifika jioni sana, mama alinipokea akasema kesho ndio tutaongea, nikasema sawa. Kwa hiyo mimi nililala. Kapiga pale usingizi kisawa sawa na mwanangu. Kesho yake ndo nikaamka mapema kupika vitafunwa pale, maana mama anapenda vitafunwa. Nikaandaa pale tukanywa chai, na tulipomaliza mama akaniambia, mwanangu, kuna ugeni utakuja leo na kuhusu wewe. Nikamwambia mama, ugeni? Ugeni gani? Akasema utauona tu, ila naomba busara itumike. Mimi hapo mama sikumuelewa, lakini kabla sijahoji mlango ulifunguliwa. Aliingia pale baba Diane, akaingia mama Diane, akaingia na Diane yeye mwenyewe. Mjomba wake na wababa wawili ni Soa Jua na mdogo wa Diane aliyekuwa rafiki yangu mwanzo kabisa. Kwanza nilivyowaona tu hii familia nilichoka.
Mama aliwakaribisha pale wakakaa, yani walijaa sebleni. Tulisalimiana na kisha mjomba mtu akasema asante, tumekaribia, lakini kama tulivyokuja mwanzo mama tukazungumza, ukasema hadi binti yako awepo, sisi tunaomba undugu, yani tuwepo kwenye maisha ya mtoto. Tunajua tulikosea, lakini tunaomba sana tuanze upya. Alimaliza vile mjomba, akaongea babake Diane, mara mamake na wale wa baba wote wanaomba msamaha na wako tayari kulipa fidia. Mdogo wa Diane naye aliyekuwa amenichamba naye akaomba pale msamaha eti awe na anti yake. Mimi niliwasikiliza, lakini nilikumbuka sana mambo niliokuwa nimepitia, nililia sana. Sikuweza kuongea. Wao waliendelea pale kuniomba we, na mama mkubwa akanisihi, mwisho wa siku nikakubali shingo upande. Ila nikasema ataishi na sisi, kwao itakuwa ni likizo tu. Wakasema sawa. Walitoa pale ng'ombe mbili pamoja na pesa zilizoweza kuhitajika. Tukamuita mtoto wangu pale na kumtambulisha babake na ndugu zake. Diane alifurahi na unafiki wake ule hadi analia. Basi mama alikuwa kumbe kaomba watu wapike watenda. Walileta pale chakula, mimi nikaongea na Jovan kumjuza haya iliweza kujiri. Jovan akasema mama eti alimwambia hivyo, alikuwa anajua kila kitu. Nikasema okay sawa. Ile familia jioni iliondoka na kumbe walirudi kuishi Iringa pale kwao kwa zamani. Walivyoondoka tu Diane akanitumia message akasema asante kwa kunifungulia nafsi Paris. Nilikosea sana na ninajuta sana kwa yote niliyokosea. Mimi nikamwambia usijali, yameshapita, fanya iliyo sahihi kwa mwanao. Nikamwandikia pale kiasi cha ada ya mtoto na matumizi pia, nikasema mtumie mama. Akasema sawa. Unarudi lini Songea? Nikasema kesho kutwa. Akasema basi naomba kesho tuonane, hata nikushukuru mzazi mwenzangu na pia unipe na habari nyingi za mwanangu. Mimi sikuona shida, nikasema okay sawa. Kweli siku iliyofuata nilienda kuonana naye hoteli, tulikaa sehemu ya wazi tu. Akanishukuru pale na kuuliza kuhusu mtoto, nini anapenda, nini hapendi. Niliweza kumwambia na akasema umenizalia mtoto mzuri sana. Nikamwambia Mungu ni mwema. Akaniambia Paris, unajua wewe ni mpenzi wa maisha yangu. Nikamwambia sijui mimi. Mpaka leo sijapata mwanamke kama wewe. Ulikuwa unanijulia kitandani, alafu mtamu, alafu wewe mzuri na kupenda sana. Nikamwambia usiumeoa wewe. Unanipendaje mimi? Niliachana naye, mimi niko single sasa hivi. Natamani ningekuwa wewe tule mtoto wetu. Umeanza Diane? Mimi ni mchumba wa mtu. Lakini wewe fikiria, mzungu wako hawezi kuja kuishi huko. Hivyo utahamia kule. Hebu jaribu kumfikiria mwanao, jaribu kumfikiria mamako. Mimi sitoruhusu mwanangu aende huko. Sasa mtaishi vipi? Si bora tu baki na mimi hapa hapa tu Bongo. Nikasema hayo niachie mimi, wewe kuhusu. Basi naomba tukumbushe kidogo tu Paris. Kwani wewe hujanimisi hata kidogo? Kumbuka ulivyokuwa unanililia, Ulivyokuwa unaitamani bakora yangu, unasema tamu sana, unatoroka shule unanifuata, na kuchapa nayo. Sasa umesahau kweli? Na sasa hivi ni kubwa zaidi na nguvu zaidi baby. Tukumbushe basi uonje utamu. Diane, hayo yote yapo ndotoni kwako. Mimi hata sio msaliti. Na nimeshakwambia kila kitu kuhusu mwanao. Hivyo kwa heri. Nikanyanyuka pale nikaanza kuondoka. Akasema unaniona mimi fala eh? Kisa huyu mzungu eh? Sasa utaona kama utaolewa na huyu mzungu. Kama sio mimi basi tutakosa wote. Hey, halula. Kwanza mimi nikacheka, ncheke kwanza. Huyo nikaondoka zangu. Nilifika nyumbani ikiwa nishakula kule, hivyo tumbo likawa limejaa ndindindi. Nikaenda kulala, lakini nilianza kuhisi kama vile homa ujue. Nikanywa panado nikalala. Niliwahi kuamka kujiandaa, lakini mwili ulikuwa na uchovu, yani kama vile nimepigwa. Nikameza tena panado, nikamwaga mama na mwanangu, safari ikaanza kurudi Songea. Lakini njia nzima nilikuwa naumwa. Nikila na cheua. Ni nini hii? Nilifika Songea, shogangu Tule alinipokea, lakini nilikuwa niko hoi. Alinipeleka kwangu, nikasema ni uchovu tu, nikameza pale dawa nikalala. Lakini unajua sikupona. Kuanzia hapo nilianza kuumwa umwa, chakula siwezi kula, yani ndani ya wiki nimedhoofu ile hali. Paka mabaka mabaka usoni kama vile mgonjwa wa ngozi. Nilikumbuka maneno ya Diane, nikahisi kaniroga huyu mshenzi. Basi watu wakaanza pale maneno ya kwamba mimi nina ugonjwa mkubwa, yani nimeukwaa. Shogangu Tuli na Jovan walinishauri nipime, japo nilikuwa mbishi, lakini hali yangu nikasema sawa. Sikujua nini shida. Hivyo niliomba nipimwe kila kitu, nikachukuliwa pale vipimo, sijui mkojo, choo, damu kubwa. Nilitaka kupima vyote. Baada ya muda pale niliitwa kwa dokta sasa kwa ajili ya kuchukua majibu. Jamani, sikuamini masikio yangu jamani. Kwa yale nilikuwa nimepewa. Nyie hii dunia. Sikuamini kabisa. Kwangu naweza nikasema ilikuwa kama miujiza. Mimi huyu. Huyo huyo mimi.
Mimi Paris jamani, mimi eti ni mjamzito. Sikuwa na homa wala nini, ila nilikuwa ni mjamzito. Jamani, jamani, nililia kwa nguvu. Utafikiri nimepewa habari ya msiba. Nililia kwa nguvu jamani. Hadi shogangu Tuli aliyekuwa nje akaja pale speed ndani kwa dokta. Akasema, dia vipi? Dokta kwanza akacheka. Akasema katibu wetu wa afya huyu bwana analia baada ya kupewa habari njema. Shogangu Tuli alinikumbatia akasema, nini dia, usilie hivi, kuna nini? Nikamwambia dokta kaona nipe habari ya uongo. Ameona cheze na moyo wangu mimi. Kwa nini lakini dokta? Dokta akasema, jamani, mimi nimesoma vipimo kama nilivyoletewa. Paris, kwa nini uniamini? Basi nenda kafanya ultrasound. Shogangu Tuli akaniambia, mbona niko gizani jamani, kuna nini? Nikasema eti mimi ni mjamzito. Tuli akasema, woyo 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 woyo, Paris, Mungu amejibu dia, woyo. Nilikuwa nakuombea jamani, woyo woyo woyo. Alikuwa anaongea huyo Tuli mpaka akanikumbatia kwa nguvu. Mimi bado nilikuwa siamini ujue. Nikasema Tuli, sio kweli, mimi siwezi kubeba mimba. Daktari akasema, kwa nini usibebe mimba na kizazi unacho? Nikasema umesahau kipindi kile unaniandikia madawa, nilikuwa na matatizo, umesahau. Daktari akasema si lilishaisha tatizo, sasa mzungu sikaweka, nenda kacheki ultrasound ujihakikishia. Akawa ameniandikia pale, nikatoka na shoga yangu Tuli. Jamani, nilienda kupima, kweli nilikuwa na mimba tena ya wiki 7. Yaani ilikuwa ni mimba ya mwezi mmoja na wiki zake. Nilimwambia shoga yangu Tuli achukue video. Nilishangaa, nilichukua pale video mimi na picha zote na za ultrasound kila kitu. Nililia kwa furaha. Sikuamini mimi na Jovan wangu tunaenda kuwa wazazi. Nitamani Jovan angekuwepo jirani. Yaani kwa mara ya kwanza niliumia kuhusu mapenzi ya mbali. Amini kwamba. Basi tulirudi kwa dokta, akaniambia umeona? Nikamwambia ndio. Akaniambia hongera mama Kijacho. Sasa kuna dawa nitakuwa nakuandikia ukanywe, zitakusaidia sana. Pia kwenye kula jitahidi chakula kinachopanda kula. Kuna dawa za vitamin na kuandikia hapa na zingine za kuleta hamu ya kula. Ujitahidi. Si unajua bado kidogo harusi ya mdogo wako. Utaenda huko umechakaa usipokuwa makini. Ui, nikasema hapana dokta. Akasema sijipe muda, pumzika, ukiona shida njoo nitakuandikia mapumziko, sawa? Nikamwambia sawa. Aliniandikia pale zile dawa, nikaenda kuchukua, kisha shoga yangu Tuli alinipeleka nyumbani. Tuli akaniambia unajisikia kula nini mama K? Mimi kwanza nilicheka. Akasema yeye ndio unatuletea kazungu. Hapo jana nilicheka, nikamwambia bwana natamani hata firigisi za kuku na maini yake na chips kavu. Akasema usijali umepata. Nikamwambia ila nataka upikie kwako. Sitaki kusikia harufu. Akasema sawa. Kweli shoga yangu Tuli akatoka zake, mimi nikabaki pale nimeshika tumbo. Yaani unajua siamini amini. Wakati huo sikushika simu. Ndio nikaikumbuka hivyo nikaishika na kutana pale na message kibao za Jovan akitaka kujua majibu na kama nimepata matibabu. Sikutaka maneno, nikamtumia ile video nikiwa nafanyia ultrasound. Hazikupita dakika 5 Jovan alinipigia video call nikapokea. Akasema baby, nini nimeona? Ni kama unaenda kuwa baba baby. Jovan akasema baby, siamini. Nimefurahi sana. Asante sana kwa kunibebea mtoto. Asante sana. Asante kwa kunipa nafasi ya kuwa baba. Baby mimi nakupenda. Naumia niko mbali jamani. Tamani mimi nipae sasa hivi niwepo hapo. Unajua Jovan aliongea mpaka machozi yanamtoka. Jua mimi penda sana wewe. Sio tena wazungu wanavyoongea. Jua mimi taka sana kuwa wewe, penda sana mimba yangu mimi ya kwanza. Akaniambia nakuja baby soon, niambie mimi unapenda nini, unataka nini, ni mimi nitafanya. Nikamwambia nataka uje baby, nimekumiss, I miss you. Akasema kuja mimi, sawa nakuja nakuja. Basi niliongea na Jovan naye alikuwa na furaha mno. Muda wote machozi tu ya furaha. Akaniambia nakuja. Basi nilianza kulea ile mimba huku maandalizi ya harusi yakiendelea. Wiki 2 kabla ya harusi, daktari aliniandikia pale mapumziko, nikaenda zangu da kwa dogo. Siku mimi nafika, kesho yake Jovan aliweza kufika pia. Alinikumbatia kwa nguvu mno mara baada ya kuniona pale airport na kisha akanibusu kwenye tumbo pia. Sasa nilikuwa niko na Paul, unajua Paul aliona. Akasema dada, kumbe. Mimi hapo nikacheka tu, tulienda nyumbani kwa Paul. Muda wote mimi nilikuwa nimeshikwa mkono na kukumbatiwa ile mabusu moto moto. Nilifurahia sana kusema ule kweli. Tulipeana penzi nzito mimi na Jovan. Japo ilikuwa ni kwa umakini eti asije kuumiza kijacho humu tumboni, lakini nilienjoy kusema ule ukweli. Nyie. Jovan alikuwa ananijali mno, kila anachokitaka napewa. Siku 2 kabla ya harusi, shoga yangu Tuli alikuja na kina Rita na Hawa walikuja pia. Tulifurahi sana maana nilikamilika kusema ule kweli.
Mama naye na mwanangu pia wakaja, ilikuwa ni shangwe. Kutokana na hali yangu ya kucheua cheua, haikuwa siri tena ya kwamba mimi nina ujauzito. Hivyo kina Rita wakajua na kunipongeza vibaya mno. Siku ya harusi iliweza kufika. Po mdogo wangu huyu akamuoa Jemima. Sherehe ilinoga mno, ilikuwa ni kubwa ya gharama, na uzuri ni kwamba mdogo wangu alipata zawadi nyingi mno. Mimi nilimpa kiwanja nilichokuwa nimenunua kwa siri Dar es Salaam. Jovan alimpa gari zuri sana, kumbe bwana lililetwa na kina Idris, mimi pia sikujua. Yaani nilifurahi mno. Sherehe iliisha salama kabisa. Mdogo wangu alienda honeymoon, mimi na Jovan tulibaki Dar es Salaam kwa ajili ya kusubiri. Walirudi, ila kina Tuli waliondoka. Po alirudi, nikamwambia nataka aanze kujenga, sitaki akae nyumba ya kupanga, kwanza kodi ni kubwa. Akasema sawa, atatumia pesa alizopata pamoja na zawadi kwa ajili ya kuanza ujenzi. Jovan akasema atakapokwama amwambie yeye atamsaidia. Po akasema sawa, huku Jemima akifurahia tu kusema ule kweli. Tulitoka nao pale out kwenda kula na kisha tuliita pale kamati kwa ajili ya kuweza kuvunja kamati. Tuliwashukuru, tukavunja kamati na kisha sisi tukaenda Songea. Tukiwa tuko Songea, Jovan ndiye alikuwa anafanya kila kitu. Na alianza kusisitiza sasa kuhusu ndoa na mimi kuhamia Marekani. Nikasema sijaongea na Po. Alikasirika siku hiyo kusema ule kweli. Akasema baby, mbona naona kama vile hutaki mimi kukuoa? Mbona kama vile issue wewe huichukulii serious? Hebu niambie basi kama hutaki mimi nijue. Nikasema no baby, ila tu nawaza watakavyokuchukulia. No Paris, kuna namna hunipendi wewe. Hapo nyie Jovan akanuna mno, akaenda chumbani, maana tulikuwa tuko sebuleni. Nikamfuata nikambembeleza. Nilimpigia simu Po hapo hapo. Po alipokea, nilianza pale kuongea naye sasa. Na ilibidi sasa nitumie Kiingereza ili baby aelewe vizuri. Nikamwambia Po, me I wanted to kuolewa na mchumba wangu Po. So kwa hapo nilivyoongea Kiingereza, yani nilikuwa namaanisha kwamba Po, mimi nataka kuolewa na mchumba wangu. Mdogo wangu Po akasema ni vizuri sister, nafurahi sana, najua mnapendana sana na mnakuwa wazazi soon. Nikasema ndio, na pia nataka niende nikaishi naye Marekani. Po unajua alikaa kimya kwanza. Nikamwambia Po, umenisikia? Akasema nimekusikia sister, lakini sijakuelewa dada. Mimi yani inakuwaje unaenda kuishi mbali huko? Nikamwambia Po, Marekani sio mbali, ni kama tu Songea na Dar es Salaam, na pia una mke. Mnaenda kujenga familia na mimi ni dada yako, nataka nijenge familia yangu, sihami Tanzania. Nitajenga da na kila likizo nitakuja da, au mtakuwa mnakuja. Kuna mama, wewe na mwanangu. Kwa nakuomba Po, kubali kwa furaha dada yako mimi nipate amani kuishi na mwanaume wa maisha yangu. Po akaniambia lakini sister, mimi nitabaki mpweke sana, huko ni dunia nyingine kabisa. Nikamwambia mna Po, hunitendee haki mimi dada yako, unajua nilivyoteseka, unajua nilivyotamani familia. Mwanaume wangu anataka kulea mimba, kitu ambacho sijai kufanyiwa. Nikibaki hapa sitakuwa na furaha hapo. Unalitaka hilo litokee? Siondoki kukuacha, kuna simu, kuna ndege, ukihitaji nitakuja. Na wewe pia unaweza ukaja. Po sasa akaniambia nakupenda sana dadangu. Sana naumia lakini na kweli nikiangalia naweza nikawa ni binafsi, unastahili furaha zote za dunia, ila jua tu kwamba wewe ndio mama na wewe ndio babangu, wewe ndio maisha yangu na kila kitu kwangu. Usije kunisahau dadangu. Nikamwambia mimi ndio moyo wangu Po, wewe ndio damu yangu, wewe ndio babangu, siwezi kukusahau. Unaanzaje? Andaa tu makaratasi yako. Mkeo, mama na mwanangu mtakuja kwenye harusi yangu na mtakaa kwangu, mkuje Marekani. Akasema poa sister, nakupenda sana. Nikamwambia mimi pia. Vipi kuhusu kazi? Nikamwambia hata Jovan pia sijamwambia, lakini kesho naandika barua huko kwa ajili ya likizo ya bila malipo, kisha naondoka na baby. Hapo Jovan unajua alinitazama kwa mshangao, akacheka Jovan kwa furaha. Poa akasema okay poa sister. Nikamwambia nakuletea hati za hii nyumba, utapangisha kodi, utakuwa unagawana na mjomba wako ambaye ni mwanangu. Akasema kodi nitamwekea anko wangu. Dada si ana account? Nikamwambia hana, utamfungulia. Akasema okay poa. Basi tuliongea pale mengi, akanipa wifi, naye tukaongea ongea, tukawaambia tutakuja maana tunaondokea kwao. Wakasema sawa. Nilifurahi, nikampigia mama naye nikamwambia. Mama hakuwa na pingamizi kabisa. Si alikula mahali, ila tu akaomba mtoto tumwachie. Nikamwambia halina ubishi hilo.
Basi nikamalizana nao, nikamgeukia pale baby, nikamkumbatia na kusema kwamba nisamee my love, nimechelewa kufanya haya. Akasema tutaondoka wote, nakupenda sana. Nikamwambia mimi pia baby. Basi tulipeana pale utamu kama kawaida yetu, tukalala. Siku iliyofuata niliandika pale barua ya kuomba likizo ya bila malipo, maana sikutaka kuacha tu kazi. Nikapeleka pale, nikafuatilia sehemu husika na Idris mjanja mjanja aliongea na watu. Basi ndani ya wiki tu nikapata pale barua ya kukubaliwa kibali. Niliaga pale marafiki akiwemo kina Tuli, walinifanyia pale sherehe ya kuniaga. Tukajiandaa na bebi kwa ajili ya kuweza kufunga kila kitu, huku jukumu la mpangaji kumtafuta nikamwachia Tuli, na kodi nilitaka 200,000 kwa mwezi. Tulifungasha pale mabegi, lengo tupitie Iringa. Gari tunaenda kumwachia mama awe anaitumia. Basi usiku wa mwisho Songea tukalala sasa, na mimi nilimpa baby penzi moja zito mno. Tukiwa tumelala, simu yangu iliita kidogo, kisha ikakata. Yaani kama mtu alikuwa amenibipu. Jovan akasema nani huyo? Nikasema hata sijui wewe. Chukua simu angalia. Vile ni usiku, itakuwa ni huyu mtu ana shida na hana labda muda wa maongezi. Nikasema sawa, naomba nichukulie. Jovan alinichukulia simu, nikasema angalia tu ni nani huyo. Mara nikaona pale Jovan kama amezubaa hivi. Nikaona kama anasoma kitu, mara akasimama akasema nini nini Kiparis? Ni nini Kiparis? Hasa mimi sikuelewa ujue. Akanipa ile simu, ndo nakutana pale na message kutoka kwa Diane, baba wa mtoto wangu. Ilikuwa imeandikwa hivi: mke wangu Paris, mimi nimefikiria, nimechoka, naomba mpango wako huo usiendelee nao. Uliniambia utamsingizia mimba mzungu ili endelee kukupa pesa kwa sababu humpendi na hakuridhishi tena, kwanza yeye ni wa baridi tu. Lakini naona mambo kama vile yanakuwa makubwa, mimi kuvumilia siwezi. Baby, tulikubaliana kuzaa mtoto wa pili ili tuishi pamoja, lakini mzungu naona kakuganda. Mimi siwezi kubali mimba yangu umpe mtu mwingine. Na kutaka tuonane, nikuoe, tulee watoto wetu. Hivyo mwambie mzungu kweli mimba hiyo sio ya kwake, au mimi basi nitamwambia kwamba siwezi kuvumilia tena. Diane aliandika ujumbe kwa Kiingereza. Ui, macho alinitoka. Kwa chini ya message kulikuwa kuna picha za mimi na yeye tukiwa tuko hoteli moja tumesimama. Ilikuwa ni siku ile kaniita, alinisalimia kwa kumbato hivyo. Kwa picha inaonyesha yani tumekumbatiana, zingine tumekaa tunakula tunakunywa. Na mimi sikumwambia Giovanni hili jambo. Na Diane alivyokuwa mshenzi aliandika kwa Kiingereza. Nilitetemeka, nikamwambia baby sio kweli hii baby. Giovanni akaniambia kwa nini hukuniambia kwamba hunipendi? Na kwa nini usingizie mimba ya kwangu? Paris, nilizani na kujua, kumbe wewe danganya mimi. Unaonana na ex wako hoteli Paris. Ulikuwa unataka kuolewa na mimi kumbe kwa sababu hiyo ya pesa, si ndio? Okay, nimejua. Wewe endelea na maisha yako. Naondoka na kamwe hutoniona Paris. Hapo Jovan alivaa nguo, mimi namuomba nisikilize, lakini alinikasirikia. Alikuwa ni mwekundu kaiva. Akasema niache, usiniguse, sitaki mimi. Alimaliza pale kuvaa, akachukua mabegi yake akaanza kutoka. Mimi nikawa nafanya namfuata. Jovan akaniambia kama unajipenda usinifuate ese. Sijui nini naweza kufanya Paris. Usinijaribu. Hapa nafoka kweli kweli, akatoka nje kabisa. Huyu anaondoka zake. Sasa mimi jamani naweka wapi uso wangu? Unajua nilishangaa. Nilishapewa barua ya likizo ya bila malipo. Ui. Hey, Mungu wangu, Mungu wangu. Baby Jovan, please, please. Niliita, lakini kaka wa watu alipakia begi lake katika gari, akawasha, akaenda getini, akashuka, akafungua geti, akatoa gari, akafunga geti, huyo akasepa zake. Nilichanganyikiwa sasa. Nilitoka hadi kibarazani nalia tu, sijui hata nifanye nini. Nilitoka mpaka nje ya geti, niliona vumbi tu. Sasa naenda wapi? Ndo safari ya dao? Mimi jamani, nabakije? Natelekezwa tena na mimba ya mzungu safari hii. Mtu wa Marekani huko. Uwe, historia inajirudia. Hivi Diane, nimemkosea nini mimi kwenye maisha yake? Nilikumbuka pale, nikarudi ndani, nikashika simu nikampigia Diane, lakini simu haikuwa hewani. Nilimtumia message za kumtukana na kumlaani mbwa kabisa. Nikaona kama vile haitoshi, nikampigia Paul nikiwa nalia vibaya mno. Paul alipokea akasema, vipi sister, kuna nini? Mimi hata kuongea hapo siwezi, nalia tu. Paul akaniambia, dadangu niambie nini shida mamangu? Nini kimetokea? Mbona unalia kwa huzuni hivyo? Mama Paul niambie. Niambie mimi babako, kilia tu sitoweza kuelewa, nikusaidie hayo maumivu mamangu. Kakangu Paul alikuwa anaongea kwa huzuni sana. Mimi niliangua kilio kikali mno na kisha nikamwambia mimi nina mkosi babangu. Mzungu wangu kanikimbia tena na mimba hipo. Paul akasema kwa nini? Nini kimetokea mama? Hapo ikabidi nimsimulie, akasema tulia. Tulia mamangu. Walikuwa wakati mimi sipo, sio sasa hivi. Naomba tulie.
Shemu aondoke, nitahakikisha hilo. Na huyo mshenzi mimi nitadili naye. Usilie, usihuzunike, mimi nipo sawa. Angalia hali yako na kijacho mamangu. Tulia wewe, ili swala niachie mimi. Nitamtafuta Shemu na nitamalizana naye. Huyo mshenzi we, subiri tu. Wewe cha kufanya nitumie tu namba ya babake mzazi basi. Nikasema mimi sina namba, ninayo tu ya Diane. Akasema nataka ya babake. Nikasema ngoja nimuombe mama. Akasema okay sawa. Nilitulia pale kwa kiasi fulani nikampigia mama. Mama alipokea huku akiwa anasema kuna nini usiku huu mwanangu? Hapo nikamsimulia mama. Mama akasema mshenzi yule kaya kanyaga. Nikamwambia naomba namba ya babake mama. Poa anaitaka. Mama akasema sawa. Akamtumia pale Poa ile namba na baada ya muda Poa akanipigia. Akasema tulia, kila kitu kinakwenda sawa, niamini mimi mamangu, sawa? Nikamwambia sawa. Na Jovan umeongea naye? Akasema yes, nimeongea naye. Bado ana hasira lakini hata usijali ataisha. Nikasema Po mimi si, mimi asipoisha haya sijui kama nitaendelea kuishi, sijui. Akaniambia usiseme hivyo mamangu, siwezi kuruhusu hayo yatokee, sawa? Mimi nipo sasa hivi mtetezi wako. Mungu ametuunganisha tena, huwezi kupata shida. We subiri, utaona. Tulia mama. Nikasema sawa. Basi alikata simu, mimi nilianza pale kumtumia Jovan message. Nilimtumia message nyingi sana za kumwaminisha kwamba sijawahi kumsaliti tangu niwe na yeye. Eti jamani, hata nyinyi mashabiki mnaosikiliza, si kweli? Sijawahi kulala na mwanaume mwingine toka niwe na Jovan. Na nikasema kabisa, Jovan ukiniacha basi mimi nitakufa. Nitakufa mimi na huyu mtoto wangu, maana historia zangu zitakuwa zinajirudia rudia, siwezi tena kuishi kwenye hii dunia. Nikasema nipo tayari kwenda kufanya DNA popote kwa sababu mimi sijawahi kukusaliti. Message zilifika, akawa anasoma lakini akawa ajibu. Kwanza sikujua yuko wapi maskini ya Mungu, afu huku ugenini. Nilianza nimpigie tu lishoga yangu. Hapana, usiku huu. Yeye angemuona Jovan, basi angenipigia yeye mwenyewe. Kwa sasa ilibidi nikae pale nje kwenye ngazi. Nilikuwa nimejikunyata, kuna baridi mno, baridi kali. Lakini ndani kama vile kuna miba, hakukaliki. Nilikaa muda mrefu nikaona geti pale linafunguliwa. Mimi hapo natetemeka baridi, asikwambie mtu. Nipo kama vile nimeganda, hata kuamka nashindwa. Nilifumbua pale macho nikaona gari inaingia ikapaki. Alishuka Jovan, akaja mbio mbio nilipo akasema, Paris, nini unafanya hapa nje na hii baridi? Hapo mimi nilikuwa natetemeka, yaani natetemeka vibaya mno, nikasema mimi sijawahi kukusaliti baby. Mimi nimesingiziwa, nataka uniache niaibike mimi baby. Hapo naongea kunalia, Jovan alinibeba mpaka chumbani akanilaza kitandani. Akanifunika pale mablangeti na kisha akawa anatoka. Nikamwambia baby usiniache. Nakuomba. Akasema naenda kufunga geti na kupikia hapa chai nakuja. Nikamwambia okay sawa. Kweli alileta pale chai nikanywa na kisha naye akaja pale kitandani. Akanikumbatia mimi muda wote nasema tu sijawahi kukusaliti baby, sijawahi kukusaliti na hapa mbele za Mungu sijawahi. Jovan akaniambia najua baby, I'm sorry, unajua mimi nilipanic. Nikaondoka, nilihisi wivu sana baby. Lakini najua mimba ni yangu na najua hujawahi saliti mimi baby, nakupenda sana Paris. Nye nilifurahi japo bado sikuwa na uhakika. Nilijieleza sana, akasema baby naomba tulale, kesho tunasafiri. Nikasema umenielewa kweli? Akaniambia yes baby nimekuelewa. Nikamwambia basi fanya mapenzi na mimi baby kama umenielewa. Akasema okay. Kweli akanitomasa tomasa pale kwa mahaba yote, akanipa penzi nzito sana huku akisema kwamba najua tunachojisikia. Mimi na wewe ni ukweli baby, tunapendana sana Paris, mimi nakupenda. Na mimi hapo nikajimaliza maneno mazito mazito na kumwambia kwamba wewe ndo wa mwisho kwangu, bila wewe mimi bora tu nife kwenye dunia. Tulilala pale tumekumbatiana. Siku iliyofuata tukaanza safari sasa kwa ajili ya kwenda Iringa. Tulifika jioni tukamkuta Paul. Unajua nilishangaa, nikamwambia umekuja lini? Akasema leo nimefika. Nikamwambia okay sawa. Alinisalimia pale, akasalimiana na Jovan wakapiga story huku mama na mimi tukiwa tuko jikoni tunaongea. Mama akasema Paul, unajua amekasirika sana hivi kaita kikao na kina Diane. He, mimi nilishtuka. Nikasema anataka kufanya nini? Mama akaniambia sijui, kesho saa 4 wanakuja. Mimi hajaniambia lengo lake ni nini. Nikasema itakuwa mambo ya Diane. Mama akaniambia Paul kakua sana sana. Ana heshima na busara mno kama marehemu baba yenu. Mimi nikasema tu Mungu amemlea vyema kabisa. Basi tulikula pale kisha tukaenda kulala. Na siku iliyofuata niliwahi kuamka, lakini nilikuta pale Paul ameshaamka mapema. Akasema mbona umewahi sana kuamka? Nikasema nataka kupika vitafunwa, mama na mwanangu na wewe mnavipenda sana. Okay, mimi nitakuwa na ugeni leo. Ndugu zangu wangu wanakuja. Kuhusu nini? Unakaribishwa kuwepo katika kikao. Hutojali, utasikia kila kitu. Nikasema okay, sawa.
Kwa pale nilipika zangu vitafunwa nikaandaa pale mezani, wote waliamka tukakaa mezani, huku Giovanni wangu akiwa na furaha kama vile hakuna kilichotokea. Na akawa yuko busy na mwanangu. Tulimaliza pale chai, familia kina Diane ikawa imefika sasa. Paul alimwambia dada wa kazi aondoke na mtoto na asirudi pale mpaka tumpigie simu. Akampa na pesa akaondoka. Mimi sijui Paul alikuwa anataka kusema nini kusema ule kweli. Diane naye alikuwepo. Tulikaa pale. Kwa Paul sasa ndo akaanza kusema. Akasema pale karibuni sana, wakasema asante. Paul akaanza kujitambulisha, akasema mimi naitwa Paul, ni baba wa Paris na ni babu wa mtoto huyu ambaye ndiye sababu ya sisi na nyie kuweza kuitana. Diane akasema huu ni utani au ni nini? Wewe dogo unaweza kuwa baba. Sasa kabla hajamaliza kusema, Paul akasema kaa kimya kijana, huna adabu wewe, si ndio? Unapata wapi mamlaka kuweza kujibishana na mimi mpozi? Umekosa adabu sana wewe, si ndio? Kama nilivyosema, mimi ndo baba mzazi wa Paris. Kwetu sisi wa haya wanaume ni vichwa vya familia. Wazazi wetu walifariki tukiwa tuko wadogo, wakatuacha mimi na Paris tu, na ndio sababu mimi ni baba yake. Mimi ni mwanaume wa familia. Hapo Diane akakaa kimya akawa mnyonge. Paul akaendelea kusema ya kwamba nimewaita hapa kwa sababu moja tu. Na mimi mlikuja hapa kuonekana, mimi sikuwepo kutokana na majukumu, lakini mama yetu alikuwepo, lakini leo nimeona niwaite kwa ajili ya kuweza kurudisha vile mlivyovileta na kuwaambia kwamba hatutaki ukaribu wote wala undugu wa aina yoyote na nyinyi, kwa sababu mmeshindwa kuwa na utu. Hapo kwanza wakashtuka, baba na mamake Diane na ndugu zao wote wakashtuka. Paul akasema hapo nje kuna ng'ombe mbili mlizozileta pamoja na pesa hii hapa, huyu mtoto ni wa kwetu na ndio maana hata jina ni la kwetu. Asante. Mnaweza mkaenda. Hapo babake Diane akasema, kijana, unajua sisi ni watu wazima, sio watoto wenzako, kwa nini unafanya hivyo? Paul akasema, mzee, najua yote hayo, lakini mngefikiria kabla huyo mpuuzi mtoto wenu hajataka kuweza kumharibia maisha mtoto wangu Paris. Hivi mnamchukuliaje Paris nyie? Ya kwamba mnamchukulia ni yatima hana mtetezi? Au kwa tabu alizozipitia, kukataliwa mimba, kutukanwa, kuzaa akiwa na umri mdogo na kulea mtoto, mnadhani kwamba hii pesa na hizo ng'ombe mbili zinaweza kufidia yote aliyoweza kuipitia huyu? Mlimuonea kwa sababu mimi sikuwepo, na ningekuwepo wewe fala, wewe usingekuwa uraiani wewe, wewe ungeozea jela. Sasa nasemaje, chukueni vitu vyenu, nendeni ili tumalizane kwa amani. Mtoto hamtokaa mkamuona katika maisha yenu yote. Sasa hapo babake na Diane akasema sielewi hata nini kinaendelea. Paul akasema muulize mtoto wako nini kafanya usiku wa jana. Pale baba Diane ikabidi aulize kwamba Dai umefanya nini? Dai akajikanyaga kanyaga tu pale. Babake alikasirika vibaya mno, akasimama akasema Diane, kuna nini nataka kujua? Mbona unanidhalilisha hivi? Diane ikabidi sasa aseme kile alichokifanya. Babake alimsogelea pale, alimzaba kibao kimoja kali mno na kisha akamwambia, mpumbavu wewe, huna akili. Tulivyokuja hapa tulijia hayo siku ile. Mjinga sana wewe. Sasa haya, tatua sasa hili. Vinginevyo mimi sio babako, nimechoshwa na matatizo na ujinga wako wewe, mtu mzima ovyo kabisa. Dai ilibidi pale aanze kuomba msamaha, huku anasema kwamba alituma uongo kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Alikuwa anaomba msamaha. Mzungu wangu alikuwepo na vile anajifunza Kiswahili, kwa hiyo alikuwa anaelewa baadhi ya vitu. Mamake Diane pia aliomba pale msamaha. Mamkubwa akasema nachotaka ni huyu Diane amuombe mkwe wangu msamaha basi, maana kamkosea sana. Diane alisuasua pale kuomba msamaha kwa mzungu. Paul akasema, ise, bwana ombeni bwana. Kaswagoni ng'ombe zenu zile muondoke, hakuna undugu hapa. Diane kuona hivyo ilibidi sasa aombe msamaha, akamwomba msamaha pale mzungu. Giovanni yule mzungu akamsamehe. Akamwambia ila ukija kurudia ujinga yako, aisee hunijue vizuri wewe. Lakini siku hiyo ndo utanijua, sitaki utani mimi kwa mke wangu. Dai akasema pale sitarudia bro, nisamehe bro. Basi Paul akasema bwana mimi sijamsamehe huyu. Nataka achukue vitu vyake, mtoto akikua atawatafuta. Waliomba tena pale msamaha. Paul akasema hapana, hamjui nyinyi mipaka yenu. Huyu alimchezea mwanangu akiweko mdogo, yeye mtu mzima anasoma chuo. Huo si ubakaji huo? Au nikufungulie kesi na kithibitisho ni mtoto unayemtaka? Kama ana hasira na Paris, atawezaje kulea mtoto huyu kwa upendo? Si atataka amtumie kama njia ya kuweza kumuumiza mamake?
Kwani amekukosea nini Paris mpaka utaki ateseke maisha yake yote? Amejipatia mwanaume wake. Mwanaume kamthamini, kaja nyumbani, katoa mahali kwa heshima, kitu ambacho we mshenzi hukuwahi hata kukifikiria. Ulimfukuza Paris kama mbwa, akahangaika mpaka akataka kufa. Leo hii mzuri sana unamtaka wewe. Ukiishi naye umwache, si ndio manake? Mwanaume wake alimwokota akiwa yuko jalalani, mlikomtupa nyinyi wapumbavu. Poa hapo anaongea kuchozi linamtoka. Unajua nilikumbuka mbali, nilijikuta mpaka mimi mwenyewe nalia. Giovanni wangu alinikumbatia pale. Poa akasema hivi, nasema hivi, tulionewa sawa. Sisi wazazi wetu wakauawa, hatukuwa na msaada, tumekuwa kwa kuhangaika, lakini Mungu ametutendea. Sitoka kuangalia uonevu. Sitaki mahusiano na nyie, chukueni vitu vyenu nimesema, na huyu mtoto atakuwa chini yangu mimi kuanzia sasa hivi. Ole wenu nione mtu anamgusa. Nitafika naye mbali, nitafungua kesi ya ubakaji upya, na vile umri umeshaenda, we mpuzi utakwenda kufia jela. Naomba muende. Wale wazazi wake na Diane waliloana, hata maneno ya kuongea walishindwa. Giovanni akasema, samahani sana, najua mimi sihusiki hapa, lakini naomba niongee neno. Paul akasema haina haja ya kuomba msamaha. Yaani shemeji, hakuna haja ya kuomba msamaha wewe hapa. Shemu unahusika kwa asilimia zote, wewe ndo mume halali wa Paris. Kimila tunajua hivyo. Hivyo umemheshimisha dadangu. Yaani kama vile uliokota kitu kilichokuwa kimetupwa jalalani, ukakisafisha. Sasa hivyo wanakiona ni cha thamani kwa jitihada zako wewe shemeji yangu. Hii ni familia yako Shem, uko huru kuongea chochote. Mimi na familia yangu tunakuheshimu sana. Giovanni akasema asante sana baba mkwe. Mimi nimesikia yote. Na mimi na huyu Paris mimi ni ubavu wangu, nampenda na kumwamini sana. Kuhusu yote najua maana huwa ananiambia kila kitu, mke wangu huwa ananiambia. Huyu kijana alitukosea sana, lakini baba mimi nakuomba hapa, tunaongelea maisha ya mtoto, naomba usirudishe vitu vya mila, pia usimnyime mtoto haki ya kujua upande wa baba yake sababu ya ujinga wa mtu mmoja. Mimi na mke yangu tumemsamehe na tunamwambia tushapita huko kwenye kugombanishwa, tuko sehemu nyingine kubwa zaidi. Naomba sana mimi shemu wangu nakuomba watizame hao wazazi wenye busara waliofikiria kuja na kumtambua mtoto wao. Japo huyu kijana alimkosea sana Paris, lakini yalishapita, kuna mtoto hapa katikati. Mimi nakuomba yaishe haya, wape tu sheria, lakini usimnyime mtoto haki ya kujua babu zake. Na kijana huyu asijerudia tena. Mimi nimeshamkanya. Mimi akija fata fata mke wangu, mimi huyu fanya kitu mbaya sana mimi huyu. Alizungumza hivyo Giovanni mzungu wangu. Po alifikiria pale. Mama mkubwa naye akaongea hivyo hivyo. Kwa hiyo Po akaona okay sawa. Lakini akasema sitaki wamchukue hata hizo weekend, waje umuone hapa hapa. Akimaliza darasa la 7 akiwa na akili zake ndo sasa apate uhuru. Uhuru huu ambao wenyewe wanautaka. Mama unasikia, mtoto wangu mimi hajitambui huyu, hawezi kujitetea huyu kwa baba kichaa kama huyu. Babake na Diane amwezi amini, akasema pale naunga mkono kabisa kabisa. Mimi sijapenda kabisa, ila naomba awe anakuja kwangu mimi babu yake. Nina mji wangu, kwa ni mji wake na yeye nitahakikisha haendi kwa huyu mpuuzi. Yeye kama anamtaka atamfuata kwa bibi yake hapa. Po akanitizama mimi nikamkonyeza kukubali. Na ndipo Po akasema sawa, haina shida. Ila endapo nikija kujua mmekiuka, mtoto hamtamuona tena kwenye maisha yenu. Nasema mimi ndio kauli ya mwisho kuhusu mtoto. Wakasema pale sawa. Basi walishukuru kisha wakaaga na kuondoka zao. Mama mkubwa akasema, Po umekuwa mwanangu, umejua kumsimamia dada yako. Po akasema ndio, mimi ni baba yake. Nikiwepo mimi huyu hapati shida, hata wewe Jovan nadhani umesikia hapo Marekani sio mbali kwa dadangu. Ukimzingua tu sitokuacha salama. Yaani nitakuja kama simba mwenye njaa kali. Sasa Jovan mzungu akawa anacheka cheka akasema mimi naelewa. Basi tukapiga piga pale story, tukatoka kwenda kutembea, tukala na kushinda huko, tukaenjoy, na siku iliyofuata tukaondoka na gari ya Po kwenda Dar. Huko gari yangu tukiwa tumemwachia mama. Mama kusema ule kweli alifurahi sana. Tulifika zetu Dar, tukakaa kama siku mbili tayari, huku kila kitu kikiwa kiko sawa. Tulipata pale ndege ya usiku. Sasa mida ya saa 9 hivi mchana, siku ambayo usiku tunaondoka, Mimi nilikuwa niko nyumbani wakati Jovan na Paul walikuwa wametoka, sijui walikuwa wameenda wapi. Mimi nilipata pale message ilikuwa imeandikwa Paris. Najua umeamua kuhama nchi na kwenda kuishi huko nje, lakini nasikitika kukuambia kwamba hilo halitowezekana, kwani kuna mtu kakuandalia kitu kibaya sana kitakachoenda kukuondoa uhai wako au wa huyo mzungu wako kabla hata mjapanda hiyo ndege. Natamani nikwambie mengi ila anaweza kukusaidia tu. Njoo Mwenge tuonane nikusaidie, usipuuze, vita ni kubwa mno. Mimi ni Frank. Hii tena nini? Huyu naye katokea wapi jamani? Nani huyu ana vita na mimi huyo? Mbona sielewi hili? Frank kajuaje kwamba mimi naondoka? Sina mawasiliano naye kabisa. Unajua mpaka niliogopa, nikaona okay, sababu muda bado, acha niende huko Mwenge. Niliamka nikavaa pale vizuri, nikaita pale usafiri wa kurequest kabla gari haijafika. Hawa pamoja na Rita wakawa wanafika nao. Wakakuta mimi niko juu juu mno nachungulia kwenye gari. Hawa akasema, wewe vipi? Mbona uko juu juu? Nikasema kuna mahali bwana nataka kwenda mara moja. Kweli wapi huko? Nikasema mahali tu. Mara simu yangu ikaita, nikaangalia ilikuwa ni namba ya Frank ile iliyokuwa imetuma message. Nikasita kupokea. Hawa akachukua simu yangu akapokea. Frank akasema, halo, umefika wapi? Mi Frank hapa. Hawa akasema, Frank, shida yako nini lakini? Hivi nyinyi wanaume mbona mko hivyo nyie? Kwa nini msimwache huyu msichana salama na maisha yake jamani? We Frank, kwani we ni nani mpaka uanze kupokea simu ambayo sio ya kwako? Hawa alikuwa amekaa loudspeaker hapo. Tunamsikia yani, wote tunamsikia huyu Frank anavyozungumza. Frank akaendelea kusema, acha unoko wewe, acha kuingilia maisha ya watu wewe. Wewe unajuaje labda mimi na yeye tumekubaliana vipi? Mbona unakuwa mnafiki mnafiki sana wewe, maisha yanakuwa. Wewe maisha yake wewe yanakuuma nini wewe kuliko, yani wewe maisha yake yanakuuma kuliko yeye mwenyewe yanavyomuuma au? Mimi nilishangaa. Maana kama kuna shida kweli si angemwambia sasa. Angemwambia na Hawa ili amuelewe. Maana wanafahamiana vizuri tu. Hawa akasema okay, povu la kutoka mwanaume wewe. Kwani ulikuwa umuoni siku zote hizi? Ulikuwa unamchezea eh? Ulikuwa unamchezea Makida eh? Unarudiana na kahaba wako kila siku, unamdanganya kwamba ulikuwa hujamoa. Ni mtamu mpaka sasa hivi. Ana mimba yake na anaondoka, upo? Pole baba. Sasa huyu haji popote pale, mshezi mkubwa, unataka ukamroge? Kama ulivyokuwa umemfanya mkeo mchawi mkubwa wewe, ulimtumia ukafanikiwa. Mungu alivyokuwa wa ajabu. Baada ya kuondoka na biashara yako ikaanguka. Mpuu mshenzi wewe, lione kwanza. Unamtaka tena eh? Muone kwanza. Unamtaka umgeuze awe kijini chako akuitie wateja eh? Mwache mtoto wa watu na maisha yake, mshenzi mkubwa wewe. Frank akasema unahangaika wewe, unaona gele, unaona anatakwa wewe, upo tu huolewi, basi unaona wivu, si ndio? Kazi kutembeza tu kwa wanaume wa watu, unalingalinga kibiashara alichokuwa amekufungulia mume wa mtu, mshenzi wewe. Hawa akasema ha, kwa ninavyokuona sasa hivi na wewe unatamani bwana wa mtu eh? Ajitokeze kufungulia biashara, maana huna mbele wala huna nyuma, mshenzi wewe. Sasa mimi ndo naringa, ndio ninacho cha kuringia, nina mzinga wa asali wewe. Lifilimbi tupu hilo halipigi hata kelele, mshenzi mkubwa, acha maisha ya watu wewe. Mlikuwa wapi siku zote? Swali la msingi, mlikuwa vipofu au mliona cha nini? Sasa kaka watu kaiona dhahabu tokea mbali kabisa, kaifata kaisafisha, tena inang'aa, mnaitolea mate, sio mshenzi? Tena nyie vinuka mikojo nyie, wachawi wakubwa nyie, mnajitokeza tokeza nyinyi kazini kwa watu. Hawa alimchamba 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 akamwambia na kuanzia shetani mkubwa mguu mmoja. Frank mpaka akakata simu dili dili dili, akakimbia. Mimi pale nikabaki mdomo wazi. Hawa akasema unataka kuharibu maisha yako mjinga, si ndio? Nikamwambia hapana. Alinitumia tu message, ona katika simu. Hawa akasoma, akamuonesha na Rita. Hawa akasema kwanza kajuaje kwamba wewe unaondoka? Nikasema hata sijui. Rita akasema samani, mimi jana niliropoka, alinipigia simu kukuulizia maana wewe umemblock, ndo nikamchamba akuache uko na mumeo mnaondoka zenu. Nikasema basi naomba msiwe mnawaambia. Ona sasa kaja na jambo. Hawa akasema huyu ana lolote, anataka kukuharibia tu mshenzi huyo, kwamba yeye ni nabii ajue yanayokuja. Nikasema hata sijui, yani mpaka niliogopa mwenzenu. Hawa akaniambia hata usijali. Shetani yule. Wale ndo wanaharibugi ndoto za watu. Nikasema okay sawa. Jamani asanteni kwa kunikumbusha. Mara usafiri wa kurequest ukaja pale. Na basi ikabidi tu nimlipe.
Kisha kaondoka zake. Mimi nilikaa pale na mashoga zangu, tukawa tunapiga pale story tena sana tu. Wananishauri namna ya kuweza kuishi na wanasema kabisa nisije kubadilika. Yaani walikuwa wananipa mashauri na maujuzi ya kwenda. Mimi nikawa nawasikiliza huku nikilia. Unajua niliwazoea. Nilihangaika nao, leo nawaacha naenda ishi mbali huko. Nilihuzunika lakini ndo maisha. Jovan nilirudi na Paul, tukajiandaa pale, tukatoka na kina Rita wote kwa ajili ya kwenda sehemu kukaa sasa ili tusubiri muda wa kuweza kuondoka huko huko. Tulikula sana bata pamoja na mavyakula, vinywaji. Muda wa ndege ulipoweza kukaribia zaidi, walitupeleka uwanja wa ndege, tukaagana nao sisi hao, tukaenda ndani kwa ajili ya safari. Tulipanda zetu pale ndege, safari ilianza. Jovan alikuwa na furaha sana. Mimi mwenyewe kwanza sikuamini. Naiacha nchi yangu leo kwa sababu ya mapenzi. Mtu nilikutana naye kwenye mtandao wa TINDER. Ah, TINDER wewe wanifaa mie. Nilimwomba sana Mungu anisaidie niishi salama kabisa na mpenzi wangu. Mungu ni mwema, tulifika salama Marekani, tulikuja kupokelewa na kakake, kisha tukaenda kwetu sasa. Kwa hiyo nilianza maisha yangu rasmi na baby. Tukaenda pale kujiandikisha ndoa, maana alitaka ndoa ya kanisani. Baby alinifanyia taratibu zote za ndoa na za mimi kupata uraia wa kuishi Marekani. Kabisa kabisa ni kuishi, na maandalizi ya ndoa yakaanza sasa. Mama mkubwa alitamani sana kunifanyia send off, maana alisema ana marafiki sana ambao anawachangia. Na yeye alitaka achangiwe. Niliongea na Jovan sababu ndo ilikuwa miezi mitatu mbele, akakubali. Akasema okay sawa, tutaenda waandae tu. Mimi nikasema sawa. Kwa hiyo aliongea pale na wazazi wake, wakawa na hamu sana ya kwenda Tanzania, hivyo nao walijipanga sasa safari ya kwenda kwenye send off. Mama yangu pamoja na Paul pamoja na Rita na Hawa na shogangu Tuli waliungana na kuanza kuandaa send off, huku mimi pia nikiwa nimewatumia mchango mkubwa sana. Mama alisema anataka iwe send off ya maana, kila mtu ajue kwamba mwanae anaolewa. Tena wamama walijua kunisema kipindi maisha yangu yananisumbua. Aliwashirikisha ndugu wote, hata wale ambao walinikataa, ikiwemo baba mdogo kijijini huko ambaye alitudhurumu mali zetu na kutaka kutua. Mama akasema nataka wote wajue nguvu ya Mungu na wao wajue kabisa Mungu sio mwanadamu. Nilicheka na nilifurahi pia kusema ule kweli. Basi siku zilikaribia, si tukaanza safari sasa. Tulifika siku mbili kabla. Mimi nilishajiandalia kivazi changu na kila kitu kutoka majuu huko. Niliwanunulia pale pia mama mkubwa Po na mke wake Hawa, shogangu Tuli na mmewe na Rita na mtoto wangu nguo nzuri tu sana na viatu pale kwa ajili ya shughuli. Walikuja pale kutupokea, mimi nikiwa na wazazi wa Jovan, kaka yake, mdogo wake na rafiki yake mmoja vipi pamoja na babake mkubwa pia. Ilikuwa ni shangwe sana kwangu kwa familia nzima ya kina Jovan kuja kwetu jamani. Tulienda kwa Po na kisha tukaenda Iringa sasa, maana huko ndio kila kitu. Maandalizi yalikuwa babu kubwa. Nyumbani watu walikuwa ni wengi, majirani na ndugu walikuwa wamefika. Mama aliwaomba pale waende hoteli maana nyumba ilikuwa ni ndogo. Alikuwa amewachia nyumba kina Jovan na ndugu zake. Nilifurahi huku nikiwa siamini kabisa mimi huyu nilipita mengi, leo nafunga mtaa. Nikamwambia mama, mchungaji wako yule yupo? Mama akasema ndio mwanangu. Nikasema nataka kuokoka. Mama alinitizama akasema nini? Nikasema ndio mama, nataka kuokoka mimi. Kwa nini umeamua hivyo mwanangu? Pale nililia unajua, nikasema mama, kumbuka Mungu alikonitoa. Naona kabisa haya maisha mimi sio ya kwangu mama. Mimi ni mdhambi, nimetoka mbali. Nikafiwa hadi na mwanaume mama. Nimeachwa mara nyingi mama. Leo mimi huyu eti naenda kuolewa na mzungu mama. Mzungu mwenye upendo na maisha yake mama. Mungu anastahili moyo wangu na maisha yangu mama. Naomba mwite mchungaji kama ataweza kufika au sisi twende. Mama akaniambia atafika mwanangu, maana anajua kuhusu hili na tulipanga kesho kwenda ibada kanisani kabla ya mambo mengine. Nikasema asante mama. Basi mama alimuita, mimi nikilimshirikisha Jovan kuhusu uamuzi wangu na rafiki zangu na Paul pia wakaniunga mkono sana. Mchungaji alivyokuja nikaenda naye chumbani, nikatubu na kuongea mabaya yote niliyoyatenda. Mchungaji akasema Mungu anakupenda sana. Na watu wengi huokoka wakiwa na matatizo, lakini wewe unaokoka ukiwa na furaha. Mungu atazidi kukupigania mwanangu. Basi akaniongoza pale sala ya toba, tukasali na mimi nilibubujikwa na machozi, nililia sana. Na kisha pale nikapewa mistari mizuri ya neno la Mungu. Mchungaji akasema hakikisha unasoma sana neno la Mungu, maana neno la Mungu ndio taa na ndio chakula cha roho. Nikasema sawa. Basi aliondoka. Sio tukaendelea pale na maandalizi. Kesho yake nilienda kupambwa saluni, nilipambwa simple tu maana sikutaka kuwa kama vile kituko. Hivyo nilipendeza sana. Nilivaa gauni langu mwenye zuri la kanisani na kisha tukaenda sasa kanisani. Familia nzima na ndugu na marafiki. Ndugu walionikataa, kina shangazi walikuwepo, walikuwa wanaona aibu tu, na tena mmewe hata sikumuona.
Niliuliza pale wakasema alimwacha shangazi, akaoa kasichana kadogo kadogo, tena kilikuwa ni kisichana chao cha kazi. Mimi nilishangaa na kusema he, shangazi naye analipwa na Mungu kwa kuto kuniamini kipindi kile. Basi tulisali pale kanisani na kisha tukaenda kupiga picha sehemu nzuri za asili na kisha jioni ukumbini. Jamani, kweli walijipanga, kulinoga vibaya mno. Kina ba mdogo walikuwa kama vile wageni waalikwa, maana kila kitu kina Paul walikuwa wamekiandaa. Hata kwenye kutoa neno la familia, ba mkubwa alimchagua Paul na alitoa pale maneno ya hekima, alimshukuru Mungu na kuwaombea wazazi wetu na mama mkubwa pia kwa kunilea. Alitoa utambulisho, kisha nikamtafuta pale Jovan wangu, nilimvesha saa nzuri tena ya gharama. Nilijipinda kaakiba kangu karibia kote nikanunua. Kisha naye pale akatambulisha ndugu zake. Sherehe ilinoga mno, ikesha salama, huku mimi nikiwa nimepata zawadi nyingi mno na pesa pia. Tulipumzika pale siku moja baada ya sherehe, na kisha wazazi wa Jovan walitaka kwenda kutalii. Kwa hiyo tulianzia hapo Iringa na kisha Ngorongoro na Mlimani Kilimanjaro, tukaenda malizia Zanzibar. Huko tulikaa siku 4 na mama mkubwa na pia na mwanangu tulikaa naye. Baada ya hapo tukaenda zetu Marekani. Harusi yangu iliwadia. Paul na mama mkubwa na mwanangu walikuja kufurahia sana. Niliolewa ndoa nzuri ya kifahari, watu walikuja wengi, tukafahamiana na nilifurahi sana jamani. Na nilizidi kusali mno. Na nilikuwa nasali sana. Paul alikaa kama wiki akarudi kazini, lakini mama mkubwa na mwanangu walikaa mwezi na kisha wakarudi zao Bongo. Lakini mama mkubwa alivyofika tu alinipigia na kunipa taarifa ya kwamba baba mdogo na familia yake wamechinjwa wote usiku, eti kwa sababu baba mdogo alidhulumu watu kwa akamuua na yeye. Mimi nikasema tu Mungu amsamehe sana, maana naye alifanya hivyo kwa wazazi wangu. Mama akasema na wameitaifisha kila kitu kule, wanasema aliuza eti vyote akabaki na eneo dogo tu, akabaki na nyumba. Na hapo wanasema alikuwa anadaiwa, hivyo waliokuwa wanamdai wakachukua kila kitu. Mimi nikasema hata hivyo hatukuwa na shida na hapo tena. Maisha yangu yaliendelea na bibi wangu Jemima alijifungua mtoto wa kiume, huku mimi nikiwa natuma kila kitu kama nilivyokuwa nimeahidi, na nikasema mtoto akichangamka tu aje akae kidogo kwangu. Akasema sawa. Mimi nilijifungua pia mtoto wa kiume, rangi ya kizungu, sura babake. Nilifurahi mno na nilileta furaha kwenye familia. Nilikaa mwaka bila kwenda Bongo, nilikuwa na Lea. Ila Jemima alikuja na akakaa pale kama miezi miwili akaondoka. Nilipata mimba nyingine nikazaa. Kwa hiyo familia ilizidi kuwa na furaha, huku mimi nikizidi kusali kama vile nakufa leo. Nilisaidia pale rafiki zangu kila mmoja kwa alichokuwa nakihitaji na urafiki wetu uliendelea. Nilianza kwenda Bongo mara kwa mara na tukajenga pia huko na bebi, hivyo tukapanga mara mbili kwa mwaka tunaenda. Mamkubwa aliendelea pale kuishi na mwanangu huku akienda kwa bibi zake kusalimia tu. Mimi Paris nilikuwa mwanamke wa kishua, maana bibi wangu alijua sana kunilea mimi na ndugu zangu. Paul naye alijenga pale nyumba yake akahamia na mwanamke wake na akamzalisha pale watoto wanne, wawili vidume, wawili wa kike. Mungu ni mwema sana. Unajua nilisikia Frank bwana alirudi kijijini kwao, maisha yalimshinda kabisa mjini. Na Diane aliendelea kuoa na kuacha. Yaani kila mara sijui alikuwa na matatizo, sijui alikuwa na pepo. Rita aliolewa na Mnigeria, wakati Hawa aliolewa mke wa pili kwa mbaba fulani hivi alikuwa anamlea siku zote. Hapo ndo mwisho wa hii simulizi jamani. Nimemaliza. Haya bwana, mpaka kufika hapo tumefika tamati. Mzigo uliotayarishwa na kuandaliwa na mwanadada Lisa Mwala. Mimi naitwa Uncle J. Asante kwa time yako, asante kwa muda wako. Bwana Tinder imempa mzungu bidada Paris. Aya, Tinder. Sasa wewe jifanye ndo una upiru sana wa mapenzi, nenda huko Tinder mkatinduane. Shauri yako. Utapigwa uteseka na mapenzi mpaka ujute. No. Bora tu ujikalie zako hapa na Uncle J muenjoy masimulizi basi maisha yaende. Bwana, bye bye, tukutane wakati.